Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli, amma ba'd. Naendelea na pale tuliposimama jana katika Surat Abasa aya 24 na kuendelea. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Falyanzur al-insanu ila ta'amihi anna sababna al-ma'a sabba thumma shaqaqna al-ardha shaqqa فأنبتنا فيها حبا وعنبا وقضبا وزيتونا ونخلا وحدائق غلبا وفاكهة وأبا متاعا لكم ولأنعامكم. Na hapa tukitizama maana ya mbio mbio kabla hatujachambua chambua, tunaona kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anasema falyanzur linsanu ila taamih, hebu basi mtu unatazame chakula chake. Anna sababna almaa sabba, hakika sisi tumemimina maji kwa nguvu. Thumma, ikisha thumma shaqaqna al-ardha shaqqa, baadaye tukafanya nini? Tukaipasua pasua ardhi kwa mpasua nguvu. Fa ikisha faambatna fiha habba, tukaotesha humo ndani ya ardhi hiyo nini? Habba, nafaka, wa inaban, na zabibu, wa qadba, hapa anasema na mimea ya majani. Naam. Wa fakihatan wa inaban wa qadba wa zaituna wa nakhla, na mizaituni na mitende, wa hadaiqa ghulba, na wa hadaika ghulba, na bustani zenye miti iliyosongana barabara. Wa fakihatan wa abba, na matunda, na abba ni malisho ya wanyama. Haya yote haya mataa lakum wa lian'amikum, iwe ni kwa manufaa yenu na an'amikum, mifugo yenu, wanyama wenu mnaofuga. Tumesema hapa kwamba Mwenyezi Mungu anasema falyanzur, anampa amri basi na atazame, atazame kama tulivyosema, sio kwa macho tu, kwa macho ni akali ya kitu, lakini atazame kwa akili, kwa kila njia, kwa kutadabbar, kuzingatia na kwa kutafuta ilmu. Wasomi wanasema nini kuhusu chakula hichi? Falyanzur insan ila taami. Lakini katika kusha kueleza kama tulivyosema umuhimu wa chakula na aina za chakula na namna vipi Mwenyezi Mungu ametufundisha namna gani ya kuvihifadhi vyakula visiharibike kwa muda mrefu, ways of preservation na preserve tunazifanya sisi nini tunaweka kwa muda mrefu, miezi kama si miaka wakati mwingine, ili chakula kisiharibike, kitumike wakati wote ule, wakati wa shida. Allah anasema falyanzur insan ila taami, na tushaelezea siku mbili, atizame chakula na faida yake na umuhimu wake, basi atizame pia na uhakika wake, asili yake imetoka wapi. Ikiwa imetoka kwenye ardhi, na ardhi nayo aliyoipandisha Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo narudi kwa Mwenyezi Mungu katika kila jambo, kukuumba wewe na kukupa vile vitu ambavyo unavyohitajia katika maisha yako. Hajakuachia bila qawami, bila qawamik, bila kwamba yale mahitaji yako ya kuweza kuishi asije asikupe, la abadan, nikakupa tako mwenye kuamini nasi amini, amewapa wote. Allah khalaqa al-insan wa lam yatrukhu bila qawamihi, amemuumba binadamu na hajamwacha tu hajui ale nini, hajui mpaka afe aondoke duniani. La, kamwelekeza kila kitu, amemtayarishia kila kitu Allah subhanahu wa ta'ala. Hajamwacha hahitaji kitu ambacho cha dharura, amempa kila kitu. Na inapokuja likatumika neno al-insan katika Qur'ani, al-insan fi al-Qur'an maa alif lam al-ta'rif, yani sio nakira, haijaja mfumo bila al, haijaja insan peke yake, imekuja al-insan. Hii maana nini? Anapotajwa al-insan ni kuzinduliwa binadamu kabla ya kuamini. Mara nyingi inakuwa kutla al-insan ma akfara, amestahiki kuangamia, amestahiki adhabu. In lam yu'min qutila wa lu'ina, amelaanika na amestahiki adhabu, na akiamini ndio anakuwa mu'min. Kwa hivyo hapa al-insan, falyanzur al-insan ila ta'ami, yule asiamini anazinduliwa kwa kwamba tazameni, wanawatazame binadamu na atazame al-insan mmoja, kwa sababu wingi wake annas. Falyanzur al-insan, atizame binadamu ila taamihi, katika kile chakula chake. Pale ataona neema ya Mwenyezi Mungu na rehema zake juu yake. Allah Subhanahu wa Ta'ala, tazama alivyozitia katika sura tatu hizi, amma yatasaluna na naziati na abasa. Katika amma yatasalun kasema nini? Wa anzalna min almu'sirati ma'an thajjaja, na tumeteremsha kutokana na mawingu yenye kukamuliwa kamuliwa yakatoa maji ma'an thajjaja kwa wingi. Maana ile ile anna sababna almaa sabba, hakika sisi tumemimina maji sabba, kwa mimino mkubwa, kwa nguvu. Hapa hajatumia anzalna, amma yatasalun katumia anzalna, tumeshusha. Lakini sababna, asab, kumimina kwa nguvu, kama katika chupa kubwa ukamimina katika vibakuli au katika nini, unamimina sab, yasibu li, ukamwambia mtu yani miminie, ntilie. Ikiwa chai katika chupa, katika kwenye kikombe pia sab inaitwa kumimina. Na anzalna kushusha tu. Aina gani ya mshusho? Kwa nguvu. Kwa nini? Utaonyesha kwa nguvu, imekuja anzalna nasati maan thajaja. Ile maan thajaja imeonyesha namna gani ya kushuka kwa maji. Anzalna min almu'sirati, almu'sirat asir, mu'sirat kukamuliwa, mawingu yanapobanika yakakamulika kwa kutoa maji kwa nguvu, kama unavyokamua nguo ile unaitoa kwenye ndoo imejaa maji, unaikamua maji yanatoka kwa nguvu, almu'sirat. Na namna gani upepo unasababisha mawingu kukusanyika pamoja na kubanana na kukamua na condensation, alafu unapata nini? Unapata mvua inateremka kwa wingi. Ile ile maana sababna almaa sabba. Huwa Allahu alladhi anzala almaa min as-samaa. Tazameni maji namna gani yanapoteremka, na tunaona namna gani mafuriko yanayotokea. Sababna sabba, tumeteremsha mteremsho kwa nguvu, ndio anzalna min almusirati maan thajaja. Halafu amma naziati abasa, amma kasema nini? Anzalna min almusirati maan thajaja. Hapa kasema anna sababna almaa sabba maan thajaja linukhrija bihi habban, nafaka, grains, chembe chembe zote, akina kunde na mbazi na maharage na mchele na vitu vyote punje punje, ndio asasi ya chakula binadamu ni hivyo. Ukitizama chakula kikubwa kabisa mtu kama hajala wali bwana hajala, utakimwekea matunda mangapi? Anakuambia bado sijala, nipate mpunga, sio nipate ugali, ugali umetoka kwenye nini? Kwa hivyo hizi punje punje hizi ni asili ya chakula cha binadamu na pia na cha wanyama pia, lakini zaidi binadamu. Kwa hivyo imetangulia waanzalna min al-musirati ma thajaja bihi habban, halafu tena wanabata habban wanabata Na miti wa jannatin alfafa, na miti mabustani yaliyojaa miti kwa wingi mpaka ya kuingiana ingiana. Tayib, hapa katika Naziati kasema nini? Antum ashaddu khalqan min samaa banaha rafa'a samkaha fasawaha wa aghtasha laylaha wa akhraja wal ardha ba'da dhalika dahaha, na ardhi baada hapo akaitengeneza. Akhraja minha ma'aha wa mar'aha, akatoa kutokana na ardhi maji yake na miti yake na majani yake na yenye kulishwa binadamu na wanyama. Waljibala arsaha pametajwa. Alafu mataa lakum wa lian'amikum, iwe nini? Vitu vya kukusaidieni katika maisha yenu. Mataa lakum wa lian'amikum, na wanyama wenu. Mataan lakum wa lian'amikum inakuwa nini? Kwa manufaa yenu na mafugo yenu, na au na mifugo yenu mnaofuga wanyama mnaweka katika mashamba yenu. Na hapa baadaye, ama tutazama miti iliyotajwa Abasa wanaziat katajwa kwa ufupi, lakini alipokuja katika sura hii ya Abasa kasema falyanzur insanu ila ta'amihi anna sababna almaa sabba, tumemiminia maji kwa nguvu thumma shaqaqna al-ardha shaqqa, ikisha tukaipasua pasua ardhi kwa nguvu. Kwa nini? Ili tutoe kutokana na ardhi hii zile punje au mbegu zilizokuwa chini ya ardhi ili zitokeze. Mwenyezi Mungu ajalia ardhi inapasuka mara hiyo, unaona athari ya mvua na mpasuko ule kutokana na nini? Mti unataka kumea, unataka kutokeza jani lake litokeza juu, mizizi yake, mizizi hubakia chini kwenye ardhi kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya kufyonza maji, kuipa sehemu ya juu ya mti na kwa ajili ya kuithibitisha katika ardhi. Kwa hivyo hapa anna sababna almaa sabba, sisi ndio tunamimina maji kwa nguvu. Thumma, ikisha maji haya shaqaqna al-ardha shaqa, kutokana na maji haya sababisha nini? Ardhi iliyokuwa imekufa ikapata uhai. Mara hayo majani yanaanza kutokeza na ardhi inaanza kupasuka. Kupasuka huku kwa kiasi cha miti kutoka bila kubana sana wala bila kuacha uwazi mkubwa, basi kwa ajili ya kutoka, kujua kwamba Mwenyezi Mungu sisi ndiye tuliopasua ardhi, shaqaqna ardha shaqqa, mpasuo wa kuhitajika na jani lile, mti ule, mbegu ile ambayo ilikuwa chini ardhi iliyokaa dormant for a long time, muda mrefu, kama iliyokufa tu, halafu fa idha anzalna alaiha alma ihtazzat wa rabat, ardhi inatikisika tikisika na mara inatokeza nini, zile mbegu zilizokuwa chini ya ardhi kwa muda mrefu zilizokuwa zimekufa, ardhi inahuika, hiyo unaona inatokeza. Na taban Mwenyezi Mungu amejalia kama alivyosema katika surati Sajda aya 27, aya inasema awalam yarau, hawaoni anna ya kwamba sisi nasuqul maa, anna nasuqul maa ila al-ardhi al-juruzi. Anasema Mwenyezi Mungu awalam yarau, hawaoni anna ya kwamba sisi nasuqul maa, tunapeleka maji ila al-ardhi al-juruz, ardhi ilikuwa kavu. Fanukhriju bihi zar'an, tunatoa kutokana na maji haya mimea taakulu minhu an'amuhum, wakila wanyama wao, wa anfusuhum, na wakila wao nafsi zao. Afala yubsirun, hawatazami. Si mtazamo wa macho tu, mtazamo wa akili na kupima na ilmu wa kuzingatia. Afala yubsirun. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anapoteremsha maji tu, basi hapo hapo ardhi inabadilika.
Ardhi inabadilika na inakuwa na nini? Inakuwa na uhai baada ya kuwa ardhi ilikuwa imekufa. Na hivi ndivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anavyotuonesha neema zake na kutuonesha picha ambayo iko kila wakati binadamu anaiona, ili asije akapinga kwamba hakuna kufufuliwa. Kuna ugumu gani? Kuna tabu gani? Na wewe mbele yako unaona kila siku mambo haya yanatokezea. Aliposema katika Surat Qaf, na katika Surat Qaf aya 9 inasema nini? Wanazzalna minas samai maan mubaraka, na tumeteremsha kutoka mbinguni maji yaliyobarikiwa. Faambatna bihi, na kwa hayo maji tukaotesha jannat, mabustani, wa habba alhasid, na nafaka za kuvunwa, yahsudu anavuna hasid, wanakhla basiqat, na mitende basiqat imekwenda juu mirefu, basiqati, na mitende hii laha tal'un nadid, yenye makole yaliyozaa kwa wingi. Hii yote amefanya nini? Kwa nini amefanya hivi? Iwe rizqan lilibad, iwe ndio riziki kwa waja wangu. Anasema wahyaina bihi baldatan maita, kwa ufupi tukaihuisha ardhi iliyokuwa imekufa. Wahyaina bihi bihadha almaa almubarak, kwa maji hayo yaliyoteremka, nazzalna min as-samai maan mubarakan. Hii ndio anasema hapa wahyaina bihi baldatan maita, tukaihuisha ardhi iliyokuwa imekufa. Basi nini anasema mwisho haya? Kadhalika alkhuruj. Naona hapo, basi ndio hivyo hivyo alkhuruj, siku ya kutoka kwenye makaburi watu, teteremka mvua badala ya kutoka mipanda mimea na kupasua ardhi, ardhi itapasuka. Idha zulzilat ardhu zilzalaha wa akhrajat al-ardhu athqalaha, itatoa athqalaha. Kadhalika alkhuruj, yani picha hii mnaiona kila siku. Alkhuruj atatoka, na akitoka katika ardhi binadamu anakwenda kwa ajili ya hisabu. Na mpinya mtu kwa nini anapinga sasa, na hali anaona mbele yake kila kitu? Allah anavyosema falyanzur insanu ila taami, hajenda moja kwa moja kaanza anna sababna almaa sabba thumma shaqaqna al-ardha shaqqa faambatna fiha, tukaotesha ndani yake vitu vyote vilivyotaja tena vinavyofuatia hapa. Kwa nini Mwenyezi Mungu alivyotaja vitu hivi? Kwa ajili ya nini? Kwa sababu aoneshe kwamba yeye ndiye anayehurisha, anayemhurisha binadamu, na kutokana na kuhuishwa akisema kwamba vipi mtu baada ya kushakufa nini, kwani ardhi huko imekufa, ikiteremka mvua tu hutokezea nini? Si ardhi inachangamka? Apate kuzoea kwamba anavyoona kila siku mbele yake kwamba ardhi mara imekufa na halafu ardhi ikahuika kwa miti na majani na nini, umejaa uhai ndani yake na mimea inastawi vizuri, wanyama wanapata kula na wao binadamu wanapata kula. Hii yote hii ni dalili ya kuonesha kwamba nini? Kwamba Mwenyezi Mungu naye atafufua bila tabu yote, kwa wepesi kabisa. Anavyosema falyanzur insanu ila taami anna, falyanzur insan ila annana, ya kwamba sisi kwa uadhimu wetu na utukufu wetu na sifa zetu za Mungu, sababna almaa, tumemiminia maji, sabba, kwa wingi kabisa. Fasabba bimaana wingi, kama ilivyokuja kule wa Firauna dhil autad alladhina taghaw fil bilad faaktharu fiha fasabba alaihim rabbuka sauta adhab, kawamiminia sasa kama kwa adhabu ilivyokuwa kali na kwa wingi, wakatumia neno sabba hapa majazi yani imeazimwa neno kwa ajili ya kutumia nini, kuonesha adhabu gani kubwa inavyokuwa. Na maneno daima wanasema katika lugha, uchambuzi wa lugha, maneno ya kuripiti bebe hapa sababna, kuonesha na yule mmiminiko mkubwa.
Utakuta maneno kama amejaa zalzal, zulzilu, zalzal, yani kutetemeka na kutetemeka na nini, mtetemeko mkubwa utakuwa siku hiyo. Damdam, fadamdama ale dam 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 dam, adhabu, fadamdam alaihim rabbuhum, fadamdam alaihim rabbuhum, halafu nini bitaghwaha, sio ila akhir, yani damdama bimaana nini? Adhabu utakayopata. Wakubkibu, kubkibu, watarushwa, wavurumishwe. Kama maneno kama haya yanakuja kwa ripiti ripiti, inaleta maana adhabu, inaleta maana nini, kitu kwa wingi eh? Allah subhanahu wa ta'ala anzala alghais, ameteremsha mvua, lakini hapa akasema anna sababna almaa sabba thumma shaqaqna al-ardha shaqa. Asifikiri yule binadamu alikuja akalima pale akamimina maji kwamba yeye ndo kafanya. La, huwa alladhi yunazzilu alghais wa huwa alladhi yukhriju an-nabta, yeye Mwenyezi Mungu ndiye nini anayeshusha mvua na hutoa mimea katika nini, subhanahu wa ta'ala. Antum tazra'unahu am nahnu zari'un, anauliza Allah katika sura Al-Waqi'a, nyinyi ndio wenye kuotesha mimea au ni sisi? Am nahnu zari'un. Kwa hivyo huwa alladhi yukhriju zar'a, huwa Allah. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu ndio mwenye kufanya kila kitu. Weka kujalia ni sababu, ukifanya kazi utapata, ukizubaa basi utaondokea patupu. Tazama alivyosema anna sababna almaa sabba, haya maji yanavyoteremsha, anataka falyanzur binadamu hata kwamba vipi Mwenyezi Mungu ameteremsha maji na maji haya yametoka wapi na asili yake nini. Itakupeleka kwenye water cycle, mzunguko wa maji, namna gani maji kwenye bahari yanapigwa na jua, maji yanapanda kama mvuke, alafu maji yale yanawacha chumvi nyuma na kutoka maji safi pure H2O, maji matupu hayana impurities yoyote, yanatoka kama ni mfumo wa nini wa mvuke, alafu baadaye mvuke ule processes zinatokea involving different processes. Kwa hivyo continuous movement of water within the earth and atmosphere ina involve different processes: evaporation, condensation, precipitation, water cycle unapata. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala anatuonyesha namna gani ya kwamba maji yapo pale pale, yamebakia pale pale katika ulimwengu huu, ma baina al-ardhi na atmosphere yake, baina ardhi na atmosphere, kubadilisha from this to that, from state to state, kutoka maji ikamvuke, from liquid to gas, from gas ina condense, alafu inakuja nini na precipitation, inateremka kama ni mvua au nini snow, au mvua ya barafu, mvua ya mawe. Haya yote lakini ukitazama tunakwenda kwenye law of conservation of mass. Kanuni ya nini? Nani aliyeipanga kanuni ya kuhifadhi chochote kile, hakitoki kitu chochote nje ya dunia yetu, kubadilika from state to state, from substance to substance, lakini imebakia pale pale, hakuna kilichopotea. Kiende wapi? Ila siku ya Kiyama kila kitu kitatoweka. Kwa hivyo hapa tunapata namna gani mvua hunyesha kutokana na maji yale yaliyokuwa katika bahari, katika mito, katika sehemu mbalimbali. Hapa tunapata maji. Anna sababna maa sab thumma shaqaqna al-ardha. Wengine wakasema kule kuteremka maji kwa nguvu kutoka milimani ikaja chini ikasababisha kupasuka pasuka ardhi kwa mvua, au sio? Inachimba, inapasua. Lakini je, hilo lilokusudiwa inaweza kuleta maana hiyo, lakini maana hasa ana sababna almaa saba thumma, baada ya muda, sio pale pale inapoteremka tu anapasua, sio? Lakini thumma baadaye maji yale yakasababisha punje zilizokuwepo chini ya ardhi inakuwa ni mbegu, mara hiyo inaanza kuchomoza kwa kupasuka ardhi. Thumma, ikisha baada hapo, thumma isiyofaa shaqaqna al-ardha lilinbat, kwa ajili ya kutoa mimea. Shaqaqna ardha shaqa faambatna fiha, basi tukaotesha ndani yake. Tumeotesha nini? Faambatna fiha, na tukaotesha humo nafaka haba, Nafaka mbalimbali, habban na inaban. Nini tena? Na inaban ni zabibu. Wa qadhba, hapa amesema na mimea ya majani. Katika sharh nyingine wamesema mimea ya majani, wengine wanasema ni katika miti, katika matawi yake unapokata ikaliwa, iko na binadamu, iko wanyama, halafu baadaye inakuwa tena, halafu inakatwa tena, inakuwa tena kipande, inakuwa kwa na ile inaendelea mazao. Kwa hivyo ikiwa mazao kwa ajili ya ndio watumia kwa Kiarabu, kitazama tafsiri ya qadhba bimaana qat au jat, sijui kitu kingine pia inaweza kuwa ni katika vyakula vya wanyama. Na ukitizama ili neno hili qadhba, qadhb, qat', qasm, qasm, qasm na qasm na qat' na kasr, qasm, neno ikiwa ushapiga qaf ni basi kuna kitu kukatakata. Qadhba ni mimea, ile sehemu ya mti ambao unakatwa kwa ajili ya manufaa kwa binadamu au wanyama, na ule mti unaendelea kukua tena, unakata tena na kuwa tena, kama mfano miwa, qasab, qasab suka. Kwa hivyo haya maneno wale wachunguzi wa lugha wanasema maneno kama haya qaf qaf qaf, haya yote yana asili ya ndani yake mkato fulani, kukatwa au kasra au kuvunjika kitu. Na kwa hivyo hapa tunapata maana kwamba nini, aina zinazotajwa za mimea. Kitu cha mwanzo kasema nini? Fambatna fiha habba, na ndio asasi ya chakula. Vyakula vyote vya muhimu kabisa ni haba, ikiwa nini, ikiwa mchele ambao ndio uko mstari wa mbele, au sio? Zaidi ya nusu ya ulimwengu wanakula mchele. Halafu tazama mimea yote mingine, nafaka zote nyinginezo, punje punje, ikiwa mbazi, kunde, maharage, choko, ngano, vitu si tunafanya ngano, tunapata mtama, ni vitu vyote hivi tunasaga, wengine tunapata unga wake, tunapika vyakula au tunapika moja kwa moja kama mbazi na kunde na njegere na maharage na mengineyo. Ni katika chakula ambacho cha asili kwa watu. Na halafu katajiwa qadhba ni vyakula vya nani? Vya wanyama, wa zaitunan wa nakhla. Taib, katoka kwanza nini? Katoka katika zaituni ya mwanzo, na zaituni inakuwa qut, chakula, au inaweza kuwa fakiha, tunda. Kwa tofauti baina yuktatu bihi, yani kwa ajili ya kula chakula. Sasa inab inakuwa nini? Zabibu. Lakini inab ile ikikauka inakuwa nini? Inakuwa zaituni. Zaituni inakuwa qut. Inab kataja inab wa zaitunan wa nakhla. Astaghfirullah, sio zaituni, sio zabibu. Zabibu, inab inakuwa nini? Inakuwa ni chakula, fruit. Lakini inapokuja ikawa nini? Zabibu, inakuwa nini? Qut, chakula. Yani tazama, kwa sababu Mwenyezi Mungu akataja matunda alafu baadaye akataja hivyo fakihatan, matunda. Fakiha ma yutafakka bihi, yani kwa ajili ya starehe, starehe na kula, si matunda yalivyo, sio inaitwa fakiha, fawaki. Yani nini? Unapata kula sasa, inna nini, inna ashab aljannati, inna ashab aljannati nini alyawma fi shughulin fakihun, sio hum wa azwajuhum fi dhilalin ala al-araiki yanzurun. Halafu na nini? Inna ashab aljannati yawma fi shughulin fakihun hum wa azwajuhum fi ala al-araiki nini yafkahun, sio? Surat Yasin jamani, tunasoma kila siku ala al-araiki nini? Naam, nasoma kila siku Yasin, lakini unapoitaka inakupiga chenga. Innal muttaqina fi jannatin. Katika Surat Yasin nasoma inna ashabal jannati alyawma fi shughulin fakihun, hakika watu wa peponi leo wamo katika nini?
Wamo katika shughuli, wamefurahi. Fi shughuli fakihun. Neno fakiha hapa imetumika bimaana nini? Wako katika furaha na starehe manake. Kwa hivyo fakiha ma yutafakahu fi, yani kwa ajili ya starehe, ama ile kwa ajili ya kushibisha nini, kwa taam, ghidha. Ana hii fakihun hum azwajum fi dhilali ala araiki muttakiun. Kwa hivyo ulipotumika fakihun wako katika furaha na starehe. Kwa hivyo fakiha wa fakiha ilipotajwa hapa haijachanganywa, kwa sababu fakiha kukusudia kwamba ni matunda fruit, lakini mwanzo vingine zaituna wa nakhla, na ilipotaja zaituni, mzaituni na nakhla na mitende, hajasema wa nini wa balah au tamar. Imetaja hapa nini? Imetaja wa nakhla, mti wote wa kila kitu. Kwa sababu nini? Baadaye inataja nini na miti mingineyo. Kwa hivyo jaja hajataja tende tamar, imetaja nakhli kwa sababu wa hadaik, na hadaik imejaa miti, na hadaika ni bustani ambayo iliyozungukwa na miti, iliyozungukwa na nini, ukatiwa ukuta au senyenge. Kwa hivyo ile hadaika imehifadhiwa, imezungukwa na miti mingi sana. Hadaika nini? Ghulba, miti ardhi yake, miti ambayo imeghilibu ardhi ikazinga, hata jua lisifike katika ardhi, inaishia kwenye miti juu. Na ghulba bimaana nini? Nyingi kwa wingi sana. Hadaiqa ghulba, miti iliyojaa kwa wingi, dense orchards. Na ikaya tena wafakiatan wa abba. Inshallah tutaendelea kuelezea kesho biidhnillah. Mataan lakum wa lian'amikum. Hadha wallahu a'lam. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.